Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kipindi ni vijana na dini, na hapa mbele yetu tuko na ndugu yetu, nadhani ni Muislamu kulingana na mavazi yake. Naomba tueleze majina yake. Na ndugu yangu aitwa nani?
Mimi naitwa Zubair.
Zubair. Zubair, mashaallah. Je, wamjua sahaba yote ambao kama anaitwa Zubair?
Naam, namfahamu vizuri sana.
Zubair nani?
Zubair ibn Awam.
Zubair ibn al-Awwam, mashaallah. Zubair ibn al-Awwam ni katika masahaba wale 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu yangu Zubair, je, umewahi kusoma madrasa?
Naam, nimewahi kusoma madrasa.
Na sasa hivi unaendelea kusoma ama ushasimama?
La, sahii kwa kweli bado nimesimama, sijaendelea kusoma.
Umesimama.
Naam.
Na Qur'ani umefika mpaka wapi?
Nimefika juzu ya 25.
25. Kuangalia ama kuhifadhi?
Kuangalia nimefikisha 25.
Mashaallah, neema ya kubwa ukiwa umefikisha juzu 25, wajua umefikisha juzu 5, umebakisha juzu 5 umalize Qur'an.
La.
Ni kana kwamba umekula ng'ombe mzima umebakisha mkia peke yake. Fanya bidii hizo juzu 5 ambazo kwamba umezibakisha upate kumaliza Qur'an inshallah.
Inshallah, amin.
Je, uko na nia kuendelea kusoma Qur'an?
Naam, nipo nayo.
Na kwa siku je, unasoma Qur'an?
Naam, kwa siku nasoma
Mashaallah. Na madarasa yenyewe uliyosoma inaitwaje?
Madrasatul Khairat.
Al-Khairat wal Barakat, mashaallah. Maana tuko na msikiti pia inaitwa Masjidul Khairati kwa Kilifi na mwingine inaitwa Masjidul Barakati kwa Kisauni. Sasa wewe umechanganya zote, khairat na barakat zote umezichukua wewe. Mashaallah. Na madrasa kule uliwahi kusoma masomo mengine?
Naam, nimesoma masomo mengi tu hapo kama fiqh, hadith, seira,
Mashaallah, ndugu yetu anasema si Qur'ani pia yake ambapo kwamba amesoma na masomo mengine vile vile ya dini. Na mwisho ulifika fasulu gani?
tani mutawasit.
Thani mutawassit. Sasa wewe ni shekhi sasa. Wewe ni mtu mkubwa mashaallah. Sasa ustadhi, sasa ni shekhi, tutakupandisha cheo, tutakuwa shekhi kwanza, Sheikh Zubair ibn al-Awwam. Na je, yaweza kusomea Qur'ani? Sehemu yote katika Qur'ani, sura yote ama yoyote ambayo kwamba naijua haya.
Naam, naweza soma sura yote hapo.
Bismillah.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyatis salati fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Sadaqallahu al-azim.
Mashaallah, Zubair, mashaallah kuna sauti mzuri wewe. Mwenyezi Mungu amekujalia sauti na naona unaitumia vizuri. Maanake kuna wengine Mwenyezi Mungu amepata neema ya sauti, kuwa na sauti nzuri, lakini kazi zao ni kuimba nyimbo tu. Lakini mashaallah, nataraji sauti yako unaitumia vizuri katika kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na niko na swali la mwisho. Katika dini yetu ya Uislamu tuko na Eid mbili.
Naam.
Je, unazijua hizo Eid?
Nazifahamu ni Idul Fitri na Idul Adha.
Eid al-Fitr? Oh, mashaallah. Kwa ya kwanza ni Eid al-Fitr, ya pili ni Eid al-Adha. Na je, wajua sababu ya kuitwa Eid al-Fitr?
Idul Fitri imeletwa sababu ya kutoa zaka,
Mashaallah, ndugu yetu wasema imeitwa Eid al-Fitr kwa sababu Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanatoa zakatul fitr, sio? Ikaitwa Eid al-Fitr. Na hii ingine inaitwa Eid al-Adha. Kwa nini iliitwa Eid al-Adha?
imeitwa Idul Adha sababu ya kutinda.
Ya kuchinja. Mashaallah, imeitwa Eid al-Adha kwa sababu Waislamu wanachinja katika Eid hii. Na uko na nasaha gani Ya kuwapatia vijana wenzako ama Waislamu wote kwa jumla?
Hususan vijana ndo tumepotea sana, sababu watu huitwa kwa majina tu, wetu Abubakar, wetu Umar, lakini dini hajasoma. So nasaha yangu kwa vijana ni tuisomeni dini yetu, tuifahamu uzuri, na pia Quran tusisahau, sababu ndo njia tu.
Mashallah, ndugu yetu Zubairi ibn al-Awam ametoa nasaha mzito sana kwa vijana wenzake na Waislamu kwa jumla, kuwa tusome dini, tusiwe Waislamu kimajina tu, yani huyu ni Umar, huyu ni Uthman, mtu akawa na jina kubwa. Ni uzuri kila Muislamu ajifundishe dini yake. Na sura ya kwanza aliyoteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Iqra. Mwenyezi Mungu hakumwambia kwanza aanze kuswali wala kufunga. Jambo la kwanza alimwambia asome, Iqra, asome. Na baada ya kusoma ndio utaijua dini yako vizuri, na utajua ni mambo gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anayataka na ni mambo gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayataki, yani ameyakataza. Mpaka hapa tusomeni dini yetu ili tupate kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.